Sister Chao, kila kitu kimekamilika sasa. Nimefanikiwa kupata ushahidi wote. Ni kweli mume wako alipanga hila na yule daktari wenu wa familia naye alikudanganya, kwani walishirikiana kukuwekea kemikali. Huo ndio ukweli kama nilivyokutanabaisha. Kwa hiyo yule mume wako nimembananisha, mwisho wa siku amenikimbia na ameahidi hatorudi tena hapa maishani mwake. Kwa hiyo naona tuwasamehe, tuachane nao na tuangalie maisha mapya, kwa sababu we unaona sasa hivi.
Kaka Chadogi, mimi ni kushukuru kwa kila hatua ambayo tumeshirikiana. Hakika umenisaidia sana, kwa maana nilikuwa niko njia panda na wala nisingeweza kung'amua juu ya yote haya. Ingawaje Razaki nilimpenda sana, sijui ni shetani gani aliyemuingia hadi akaamua kupatwa na tamaa, na mbaya zaidi ameamua kunisaliti kwa rafiki yangu. Hili ndio limeniumiza zaidi.
Pole sana dadangu. Yaani mimi binafsi nisingeweza kukutupa kwa namna yoyote ile. We dadangu wa pekee ambaye nakupenda na kuheshimu na kukujali pia. Ila Dachau, muda mwingine elewa kuwa mapenzi ni mashenzi. Acha kuendekeza mapenzi. Wewe sasa hivi unatakiwa utimize ndoto za wazazi wako, uendeshe makampuni yasimame yawe makubwa. Kuachiwa utajiri ni swala jingine, lakini kuimarisha utajiri ukue ni jambo jingine. Ushauri wangu wa mwisho, take care, achana na mapenzi, yatakuua.
Na kweli kakaangu, umeongea ukweli. Mi mwenyewe kuanzia leo sitaki tena mambo ya mapenzi. Mapenzi kudadeki zake, sitaki kumsikia. Kuanzia leo nitakuwa serious na mipango yangu ya kazi. Manake kupenda kumeniponza. Mwanaume nilimwamini, nikaamua kumpa nusu ya sehemu ya maamuzi yangu na kumpa asimamie mali zangu, lakini huyo huyo ndo amekuja kunifanya niwe kipofu. Isingelikuwa wewe, nisingekuwa naona hadi sasa hivi kakaangu. Na kuahidi sintakuangusha, nachukua moyo wa chuma, sipendi pendi tena wala silii. Mwanaume asinisogelee kulalaleki. Yaani mtu akinisogelea atachezea mitusi, hajawahi kutukanwa. Mpenzi wangu pesa, Diamond kaimba, mpenzi wangu pesa, unaijua?
Hapo umeongea pointi dadake. Sasa mimi naungana na wewe. Kikubwa shikilia msimamo wako. Mambo ya wapenzi hayo mambo ya Wahindi na Waturuki. Huku Afrika mapenzi yalishakufaga, hakunaga mapenzi huku. Chukua tuondoke, mambo ya kutafuta hela. Ndio maana ukiwa na hela unapendwa hadi unajishangaa.
Kaka, nimekukubali, ila hapo kidogo kuna sehemu sikuungi mkono. We, mapenzi yapo kaka, mapenzi ndio kila kitu nakwambia kwenye dunia. Aliyekosa mapenzi amekosa jambo jema. Hao Waturuki wenyewe na Wahindi hawapendani kama sisi wa Afrika. Sema wao wanajua kuigiza. Nakwambia hivi, nitapata wa kumpenda naye atanipenda. Ukiona mapenzi unaona hayapo, ujue hujapata wa kukupenda kakangu. He, na usela wako huo, unapendwa, unatulizwa, unaoshwa miguu mwenyewe unasema shikamo mahaba.
Yaani hilo ndo tatizo lako, una udhaifu fulani hivi ndani yako. Ona, tumesha tofautiana, unaanza kusapoti mahaba. Mahaba mwenzie ni uwe, utakufa nakwambia. Na awamu hii ukijichanganya ukapenda penda ovyo ukalipenda shetani, mimi sitakuja kukusaidia. Mtu gani unashindwa kunyooka? Tafuta hela, achana na wanaume.
Kaka Chadogi, mimi nimekuelewa, ila kiukweli mwenzako, mambo mazuri kuyaacha kazi ngumu. Kila mtu na starehe yake, na starehe haiachiki haraka haraka. Huyo mvuta sigara mwenyewe ukimwambia acha kuvuta mnagombana. Mwenzako starehe yangu ndio hiyo, mambo mazuri, mambo ya nipe kupe. Sasa hapa tu nitachofanya ni kujitahidi kwa makini, nisilitafute shetani, Nitafute bwana wa kunituliza nilale.
Zinduna, unawezaje kunisaliti kwenye kipindi kigumu kama hiki? Kumbuka hii nyumba ni mimi mwenyewe niliyekupa fedha tuijenge. Sawa, niliandika jina lako, lakini hii nyumba ni yetu wote. Kumbuka mimi sina mahali pa kwenda sasa hivi. Nimeachana na mke wangu kwa sababu yako. Unawezaje kuniambia hapa hapa nihusu?
Wewe mwanaume uwe na adabu, uje taratibu, mwendo wa kinyonga, unanielewa? Hapa pana kuhusu vipi? Panahusiana kivipi na wewe? Wewe umenunua, umeshasema jina la kwangu, umenunulia nyumba kwa mahaba. Leo unachokitaka hapa nini? Mwanaume una tamaa. Amemnunua simu kampa demu, walipoachana kampokonya. Mijana umemijinga ndio wewe. Umeonga, halafu leo unataka kudomea. Nisikilize nikwambie, mi hapa mwenzako nakaa na bibi wangu. Bibi wangu hataki mtu asoge soge. Kaa mbali.
Unaniambiaje Zinduna? Wewe unataka hapa leo afe mtu? Yaani mimi kwenye nyumba niliyotoa hela zangu tujenge, unaniambia unakaa na bebi wako? Huyo bebi wako anahusiana vipi? Yeye akajenge nyumba huko kwa hela zake mkakae. Nisikie sasa nikwambie kauli ya mwisho. Nimekuja na bastola na hapa ipo kiunoni. Nadhani unaiona. Nitakumwaga ubongo sasa hivi.
Bebi wangu, what is going on there? Huyo kafuata nini hapa nyumbani kwetu?
My love, mi mwenyewe namshangaa. Kaja hapa eti ananitishia kuniua. Ita watu, ita polisi, ita polisi, ana bastola.
Ana bastola?
Zinduna, yaani mimi nilikuwa najua umenisaliti kwa mwanaume wa maana kwelikweli. Ina maana unatembea na huyu Mkude, huyo mlinzi wa getini ndio amekuchanganya hadi unaamua kuniona mimi ni kikaragosi. Hivi huyu Mkude kuna kipi anachonizidi mimi?
Ah, Razaki, hapo unaanza matusi ya kirejareja wewe. Usitake kushindana na mimi bwana mdogo. Wewe unajua mke wako kwa nini hakutaki ananing'ang'ania? Bado hujapata majibu. Manake kuna kitu nimekuzidi, nimekuacha mbali sana bwana mdogo. Yaani watu michezo tunaijua kuliko unavyojua wewe. Muulize mke wako sasa, ndo atakupa majibu yaliyonyoka. Eti kati yangu mimi na wewe nani anayaweza, nani mkali kwanza?
Razaki, basi shusha kwanza bastola tuongee tuelewane jamani. Ukweli mi mwenzio moyo wangu upo kwa Mkude. Yaani nampenda Mkude kufa jamani. Sijiwezi. Wewe haupo moyoni mwangu. Lazima nikwambie ukweli. Mapenzi nayo yanataka ukweli ili mtu awe willing jamani. Mimi sikupendi. Nimesahau kaona bastola. Usikasirike jamani. Upo moyoni mwangu ila kwa mbali. Mkude ndio kajaa. Kajaa tupu nakwambia sihimi. Nisamehe Razaki.
Ai! Ya! Ai! Ai! Kota na deki. Mapenzi mashenzi. Nasemaje? Hapa utanipenda umetaka ukuta. Pumbavu. Zinduna, nitaua mtu. Sema unanipenda sasa hivi na hesabu hadi 3. 1, 2, 3.
4, 5, 6, 7. Acha mkwala wako wewe. Umuue nani? Mimi mwenyewe kamata kwanza telo. Uko chini ya ulinzi. Shusha bastola chini.
Zinduna, yaani kweli unasababisha mtu mzima analia kwa sababu ya mapenzi. Nimemwacha mke wangu mimi, nilimsaliti kwa sababu yako. Zinduna, nimekupa kila kitu. Tazama, maisha yangu nimeharibu kwa sababu yako, lakini leo hii umeamua kunisaliti tena na mtu hata asiye hadhi yangu. Jamani, inauma.
Pole sana Razaki jamani. Jaribu tena baadaye. Yaani mimi mwenyewe nakusikitikia Kwa sababu najua maumivu ya mapenzi. Ila pia hakuna kitu kibaya kama kuishi na mtu usiyempenda. Unamharibia mwenzako future yake. Yaani naona bora tuachane leo leo kuliko niendelee kukurubi, nitakutesa moyo. Pole, najua nishakuchanganya hujiwezi, ila vumilia.
Okay, my lovely wife to be my BBF. Achana naye huyo bwana, ana mawazo, maana watu wenye mawazo wanakuwaga na maamuzi magumu. Twende ndani tukalale zetu.
Jamani, habari za saizi? We Mkude, mbona unamwambia kipumbavu mume wangu? Yaani umeondoka nyumbani una siku ya 5 leo hujarudi. Na mimi sielewi, sina hela. Nimeenda unapofanya kazi nimeambiwa haupo. Ndo nimedokezwa nimeambiwa umewekwa huku. Niambie mwanaume unakitaka nini? Mbona nikosea? We Mkude, kumbe una mke. Kwa hiyo muda wote ulikuwa unanidanganya, unacheza na hisia zangu. Si ndio maana yake? Wewe dada, kama we mwanaume amekurubuni, anakudanganya, mimi ndo mume wake, eti mume wake. Mimi ndo mke wake nakwambia, na tuna watoto. Lakini kikubwa zaidi, umeniona nilivyo ngozi yangu. Sisi wenzako tunatumia dozi, ni waathirika wa virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kama umesaga mwana naye, nenda kapime dada. Kuparamia paramia ukuta usioweza.
By your command.
Kimeumana.
Hey.